Habari za saa Afrika Mashariki na Kati. Jina langu ni TIT Laboy na hapa ni Sema Africa. Tuko hapa kukuletea habari na dondoo za michezo mbalimbali, michezo ambayo imefanyika ndani ya mipaka ya Tanzania, ndani ya bara la Afrika na bara la Ulaya. Tukiangazia katika michezo ambayo imefanyika barani Afrika ni michezo ya klabu bingwa ambapo mnyama Simba aliminyana na Petro de Luanda na mnyama Simba alifungwa bao 1-0 na Petro de Luanda kuondoka na alama tatu katika mchezo huo. Hivyo basi mbio za kuwania nafasi inayofuata katika hatua hizi za michuano, Simba ameikosa nafasi hiyo, inalazimika kuwa hata akicheza mchezo wake wa mwisho akipata matokeo bado itakuwa ni ngumu kufuzu. Mchezo mwingine ni mchezo wa Yanga aliminyana na FAR Rabat ya Morocco. FAR Rabat waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Yanga alipoteza akiwa ugenini na FAR Rabat waliondoka na alama tatu, na FAR Rabat wamekuwa wakikwaa hadi nafasi ya pili katika msimamo wa kundi, hivyo unatazamiwa mchezo wao wa mwisho, atakayeshinda huenda akapata nafasi au akabaki akarudi nyumbani kuendelea na msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Mchezo mwingine ni Singida Black Star alicheza na CR Belouizdad, alipata ushindi dhidi ya Singida na Singida alipoteza mchezo huo na imemfanya aondolewe kabisa katika michuano ambayo alikuwa anashiriki. Singida Black Star walianza vizuri mchezo lakini walishindwa ku maintain pressure. Hatimaye timu pinzani CR Belouizdad waliibuka na ushindi na waliondoka na alama tatu katika mchezo huo. Michezo mingine ambayo imepigwa barani Ulaya ni mchezo wa Manchester City dhidi ya Liverpool, Manchester City akiondoka na alama tatu. Liverpool aliuanza mchezo vizuri na alipata goli dakika ya 70, mchezaji wake Szoboszlai alifunga faulo na haikuwa ni riski yao kwa sababu baadaye Man City walirudi mchezoni na kufanya comeback ya bao 2-1 na kuondoka na alama tatu katika mchezo huo. Mchezo mwingine ni mchezo uliopigwa Chelsea dhidi ya Wolverhampton Wanderers, Chelsea akiondoka na ushindi wa bao 3-0 na mabao yote yakifungwa na Cole Palmer, na Cole Palmer amefunga hat-trick yake ya kwanza akiwa Chelsea na ameweka historia kufunga hat-trick katika kipindi cha kwanza. Ikumbukwe kuwa Cole Palmer alikuwa na majeraha kadhaa, lakini amerejea uwanjani na anaonyesha jitihada na mchango wake katika timu. Mchezo mwingine ni Real Madrid alipata ushindi akiwa ugenini, Barcelona pia alishinda akiwa nyumbani, na tofauti ya Barcelona na Real Madrid wanapishana pointi moja tu katika msimamo wa ligi ya pale nchini Spain, La Liga. Barcelona anaongoza kwa alama 58 huku Real Madrid akifuatia kwa alama 57. Hiyo ndiyo michezo ambayo imepigwa ndani ya wiki hii. Ungana na mimi katika vipindi vijavyo na habari zingine za michezo, uchambuzi na usajili tutakufikia hivi punde. Msemaji wako TIT Laboy na hii ni Sema Afrika, wakati umefika. Asante.